Kufikia hapa yani tupate kujua mambo yafuatayo. Hakuna miongoni mwetu ambaye aliyepanga ama akakubali ama asikubali azaliwe ama asizaliwe. Haikuwa mpango wako na yangu. Mwenyezi Mungu ndo ambaye alishapanga hiyo na ndo ukaweza kuzaliwa. Uzaliwe lini? Wewe leo una miaka 40, una miaka 50, una miaka 25, una miaka 30, una miaka 60, una miaka 70, haukupanga wewe. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye amekupangia. Uzaliwe katika nchi gani? Hakuna mtu aliochagua hiyo. Umezaliwa Kenya, umezaliwa Saudi Arabia, umezaliwa Ujerumani, umezaliwa Marekani, Nigeria, Tanzania, umezaliwa katika nchi yoyote pale duniani, haukupanga wewe. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye amejalia uzaliwe mahali ulipozaliwa. Ndio unaona usije ukawa na itikadi potovu, akida ambaye ni mbovu na imani dhaifu, ukasema bana, mimi kwa sababu ya kuzaliwa hapa Kenya ndio matatizo mengi yameniambata mimi. Hii shida yote napata ni kwa sababu nimezaliwa Kenya. Lao ningelizaliwa Ujerumani ama Saudia, mimi ningekuwa mtu tajiri bwana. Ningekuwa ni mtu ambaye subhanallah, hakuna kama mimi bwana. Wewe leo umezaliwa wakati huu, wewe una umri gani sasa hivi? Usije ukawa na itikadi potovu kwamba labda mimi nimezaliwa katika wakati huu na umri huu ndo maisha yangu imekwenda hivi. Lao ningelizaliwa wakati wa Mtume, mimi ningekuwa sahaba bwana. Au sio? Kumbe hujui bwana, Mungu anajua ungezaliwa wakati wa Mtume ungekuwa mnafiki au ungekuwa katika makafiri ambaye wanampiga vita Mtume. Mtume Mwenyezi Mungu amekuleta leo kwa sababu anajua wewe ni mtu huwezi. Mimi ningekuwa sahaba bwana. Sahaba gani wewe? Unajuaje mambo haya? Uzaliwe kwenye kabila gani? Hakuna mtu aliyepanga hiyo. Umezaliwa wewe ni Mwarabu, wewe ni Msomali, wewe ni Mbajuni, wewe ni Mjaluo, ni Mkikuyu, ni Mbaluya, ni Mkisii, ni Mjerumani, ni Msaudi, ni Mmarekani. Hakuna mtu aliyepanga hiyo. Wala usije ukawa na itikadi potovu na dhaifu ukasema bwana, mimi kwa sababu ya kuzaliwa kwenye kabila fulani ndo mimi matatizo mengi niko nayo mimi. Lao ningelizaliwa mimi ni Msaudi au labda ni Mkatari, watu matajiri, Imarati au sio? Waimarati ni watu wako juu katika maisha yao. Ningepewa nyumba na serikali, ningepewa mshahara wa bure, ningepewa kazi, ningepewa gari. Kuzaliwa hapa shekhe katika kabila hii ndio matatizo yote sasa hivi yananiambata mimi. Hakuna hiyo, hii ni itikadi potofu. Kabila yako Mungu ndo ambaye amekupangia, haukupanga wewe, wala usije ukamdharau mtu kwa sababu ya kabila yake. Mtume sallam anasema da'uha fa innaha muntina, acheni mambo ya ukabila haya, kwani ni harufu mbaya. Ni harufu mbaya hiyo, ni uvundo maanake. Uzaliwe katika umbile gani? Umezaliwa na macho makubwa, mdomo mirefu mikubwa, kichwa kubwa au kichwa ndogo, mabega miraba minne au sio, miguu mirefu. Haukupanga wewe shekhe. Wala usianze kumdharau mwenzio ukasema hey, fulani bwana ana miguu mikubwa kama ndovu. Kuna watu wanazungumza baadhi ya mambo shekhe, utashangaa. Ule jamaa ana macho kubwa kama bundi. Bundi unaijua bundi yani? Oh, yani ule ndege ule ambaye ana macho kubwa hivi, utafikiri amejiumba mwenyewe. Yeye mwenyewe utafikiri anamponda yule kana kwamba yeye ndo alijiumba mwenyewe. Ndio ule mmoja hata Mtume sallam angalia ametufundisha hata unapoangalia kioo nitakana uombe dua, kwa sababu sheitani anaweza kukughuri wewe, kwa sababu hakuna binadamu asiyependa sura yake. Hata yule ambaye ni sura yake mbovu kuliko wote, wanasema the most ugliest, akijiangalia kwenye kioo anaona hakuna kama yeye. Hii bapa lake la uso imekuja mbele, kidevu mbele, hii pua imepotelea ndani huko, macho yenyewe inaonekana kwa tabu. Akijiangalia kwa kioo hivi anasema Mungu ameniumba bwana. Mungu ameniumba kwa kweli. Sasa kuna wengine wanafitinika kwa kuangalia sura yao kwenye kioo. Tuna Mtume sallam akatufundisha akasema, unapoangalia kioo unamwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi alladhi ahsana suwari, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameitengeza umbile langu, hakunifanya kama mnyama ama ni nyoka ambaye anaishi mwituni Kama ni panya anaishi chooni, au mende ambaye anaishi chooni, au ni mbuzi aliyofungwa kamba anangojea kuchinjwa? Hapana, amenitengeza umbile langu mimi bwana, kiumbe bora kuliko wote. Kisha la mwisho, Waislamu, uzaliwe wewe ni mwanamke au ni mwanamme, hakuna aliyepanga hayo. Wala usije ukasema bwana, mimi ningezaliwa mwanamke leo ningekuwa nimeolewa, niko nina nyumba yangu, sifanyi kazi, napika tu basi, niko pale na starehe. Kwa sababu ya kuzaliwa mwanamume ndo kazi zote, majukumu yote mazito mazito haya. Kuna watu wanaongea hivi nilishe mke wangu, niwalishe watoto, nyumba nilipe rent, taa, maji, majukumu mengi yananingojea mimi. Haukupanga wewe bwana, uwe ni mwanamume uwe ni mwanamke, ni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alipanga na yeye ndiye anayejua ni kwa nini. Baadhi ya wanawake wanaongea ovyo sana, wanaongea maneno ambayo inaweza kumpelekea mtu hata katika kufuru. Anasema kwa nini Mwenyezi Mungu ameniumba mwanamke mimi ndio nikaweza kudhalilika namna hii? Sasa wewe unajua khairi yako iko wapi na shari yako iko wapi? Hujui. Mungu ndiye mwenye kujua. Na yeye amekuweka, amekuumba mwanamume, anajua kuna khairi yako ndani yake. Na amemuumba mwanamke akajua kwamba hapa kuna khairi yake ndani yake.